Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma arzuqna al-ikhlas fil aqwali wal a'mal bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ayuha al-ikhwa, katika kikao cha chetu hiki cha tafsiri wiki iliyopita tulianza kutafsiri Suratu Al-Fajr, tukaweza kutafsiri takriban nusu ya sura, tukasimamia inda qawlihi ta'ala inna rabbaka labil mirsad. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutaja kama kutuonyesha mifano kwa wale makafiri waliokuwa wakipingana na mitume yao, mwisho wao ulikuwa vipi? Alam tara kaifa faala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad ila akhir al-ayat, mpaka mwisho. Baada ya kumaliza maudhui haya, aya zinazofuatia zinaeleza udhaifu wa mwanadamu au hali ya mwanadamu katika mambo fulani yanayompata. Na mwanadamu aliyokusudiwa hapa ni mwanadamu wa kikafiri, kwa sababu kwenye Qur'ani mara nyingine ikitajwa al-insan, mwanadamu, huwa inapendelewa wanadamu wote, lakini kuna baadhi ya maudhuat akitajwa mwanadamu ndiyo ametajwa kwa jina la mwanadamu, lakini amekusudiwa mwanadamu wa kikafiri, amekusudiwa al-kafir. Sasa aya hizi zinaelezea mwanadamu wa kikafiri ambaye anapingana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ambaye anaipinga siku ya mwisho, anapinga kuwa atafufuliwa kesho ya Kiyama baada ya kuondoka katika ulimwengu huu. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Ama huyu mwanadamu alikusudiwa ni mwanadamu gani? Ambaye ni kafiri. Idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama, anapomjaribu Mola wake akamkirimu akamneemesha, fayaqulu rabbi akraman, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikirimu. Yaqulu rabbi akraman, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenikirimu. Au kwa lugha nyingine kwamba kile alichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile neema aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala hangepewa isipokuwa ni kwa sababu huwa makrumun mukarraman inda Allah, kwamba yeye ni mwenye kukirimiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye anastahiki kupewa ndipo akapewa. Wale walionyimwa hawakustahiki kupewa, yeye amepewa kwa sababu ya kujiona kwamba yeye anastahiki, na anaona ile neema aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni yenye kubakia na ataendelea kustarehea ile neema aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa upande mwingine, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, na mwanadamu huyu huyu anapoonjwa, anapojaribiwa, idha mabtalahu rabbuhu, anapojaribiwa na Mola wake, Idha mabtalahu rabbuhu, idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, akamfanyia riziki yake ikawa ni chache, ni finyo kidogo. Anasema nini? Fayaqulu rabbi ahanan, anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenidhalilisha, amenionea, amenifanya mimi ni dhaifu, amenionea. Haya ndio maneno anayosema huyu mwanadamu ambaye haamini kwamba atafufuliwa kesho yaumul qiyama. Anakuwa na adamu ridha biqadai llahi subhanahu wa ta'ala, anakosa kule kuridhika na qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yote haya yanatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa mtu amepewa vya kutosha, amepewa kwa wingi, basi imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yule aliyepewa kwa uchache vile vile inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa sababu ya kukosekana kuwa na imani hii ya qadai llahi subhanahu wa ta'ala, huyu kafiri amekosa kuamini kwamba hii ni qadhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo pale anakuwa hana msimamo katika mambo yake. Akipewa anajiona kwamba yeye anastahili kupewa, na akinyimwa anasema kwamba yeye ameonewa. Na kauli zake zote hizi mbili, wa qawluhu fil halaini, wa qawluhu fil halaini, na kauli yake hii huyu mwanadamu wa kikafiri katika hali zote hizi mbili ni madhmumun, ni hali ambazo zote maneno yote ni mabaya. Ile ya kwanza kusema akraman, fa yaqulu rabbi akraman, hiyo inakuwa ni mbaya. Na anaposema wakati akinyimwa au akipewa kwa uchache, anaposema kwamba Mwenyezi Mungu amenionea, pia ni kauli mbaya. Yote hayana uzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inaonyesha sua fikrihi, ni dalili ya kuonyesha fikra ya mwanadamu huyu kuwa ni fikra mbovu, ni fikra mbaya, hana fikra njema. Muislamu hawezi kuwa na fikra ya aina hii. Anayekuwa na fikra ya aina hii si mwingine bali ni yule anayepinga siku ya kufufuliwa, anayemkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakati anapopewa anajiona yeye anastahiki kupewa, na maneno haya alitangulia kuyasema Qarun alayhi la'natullah aliposema nini? Innama utituhu ala ilmin indi, sema mimi haya mali nimepewa kwa ilmu ambayo ninayo mimi, nimeyapata kwa ilmu yangu, baada ya kupewa nasaha na watu wake. Watu wake amwambia wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi alfasada fil ard. Yeye jibu lake alilotoa ni hili, innama utituhu ala ilmin indi. Na mwanadamu anasahau kwamba kupewa na kunyimwa kote ni kujaribiwa, yote haya ni majaribio. Mtu anapopewa huwa amejaribiwa, na anaponyimwa pia huwa vile vile amefanya nini? Amejaribiwa. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema idha mabtalahu rabbuhu fa amma al-insanu idha mabtalahu, pindi anapomjaribu, fa akramahu wa na'ama. Na aya nyingine pia akasema wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa. Ametumia neno ibtalahu, kumjaribu. Katika aya nyingine anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tunawajaribu kwa kheri na kwa shari kuwa ni fitna, ni majaribio kwenu nyinyi. Kwa hivyo mtu anapopewa inakuwa ni majaribio, na anaponyimwa inakuwa ni majaribio. Na maneno haya yanajiweka wazi pale kwa Nabiiullah Suleiman alayhi salam alipomshukuru Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa ile neema aliyopewa. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi, alipoletewa kile Ile arshi ya yule mfalme Balqis kwa njia ya haraka mno. Akasema, alisema nini? Hadha min fadli rabbi, kisha liyabluwani, ili anifanye nini? Anijaribu. Hii ni fadhila Allah subhanahu wa ta'ala amenipa kuweza kuyafikia mambo kwa haraka, kuweza kupata vitu kwa haraka, masafa marefu sana kutoka mahali Suleiman alayhi salam yuko na mamlaka yake na mahala ambapo mamlaka ya Balqis ilikuwa, lakini akaletewa kwa muda ya kupepesa macho, kufumba na kufumbua, akapata mustaqiran indahu, akapata ile arshi ya yule mfalme iko mbele yake, akasema hadha min fadli rabbi liyabluwani, ili anifanye nini? Anijaribu mimi Mola wangu, aashkuru am akfur, nitashukuru au nitaikufuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ametunukulia, anatuelezea mmoja katika wenye kutafsiri Al-Imamu Shaukani, anasema Imamu Shaukani rahimahullah, anasema hii mtu kuona anapopewa akajiona kwamba yeye astahiki kupewa, na anaponyimwa akajiona yeye ameonewa. Anasema Shaukani, hadhihi sifatul kafir, hii ni sifa ya kafiri alladhi la yu'minu bil ba'th, hii ni sifa ya kafiri ambaye haamini kwamba atafufuliwa. Yeye anaona ataishi duniani na baada ya kuishi hakuna kufufuliwa. Na mara nyingine makafiri hawa utawasikia wanataja hiyo kufufuliwa, wanahitaji haswa, kuna siku tutakufa hapa sisi, kuna siku tutakwenda mbele ya Mungu. Lakini ukweli wa mambo wanasema tu kwa mdomo, lakini kwenye nyoyo zao imani hii hakuna. Dalili ya kuonyesha imani hii hakuna ni haya maneno wanayoyasema wanapokuwa wamepewa wakajiona wanastahili kupewa, na wanaponyimwa wakaona kwamba wameonewa. Ama almu'min, anaendelea kusema al-Imam Shaukani, anasema ama yule mu'min wa kisawasawa, falkaramatu indahu, ile karama kwake yeye kuona kwamba amekirimiwa, an yukrimahu Allahu bitaatihi, bas yeye ni pale anapoona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu kwa kumwafikia kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Anapoona yeye walillahi alhamd, anaswali swala zake tano sawa sawa, anaswali kwa wakati wake, anaswali na sunna, anafunga saumu za faradhi, anafunga saumu za sunna, anafanya qiyamul layl, anasoma Qur'an, anamtaja Mola wake subhanahu wa ta'ala. Basi anapoona kwamba ameafikiwa katika taatillah, anahisi kwamba amekirimiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yuwaffiqahu li'amali al-akhirah, na vile vile anapokuwa ameafikiwa kufanya amali ya akhira. Ama akiona kwamba ana kufanya maasi kwake imekuwa ni jambo rahisi, kufanya maasi ni jambo limezoeleka kwake, anahisi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anahisi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtweza, amemdharau. Hii ndio fikra ambayo ni itikadi ambayo Muislamu anapaswa kuwa nayo. Waman yuhinillahu fama lahu min mukrim, yule ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtweza, amemfanya mnyonge, amemfanya dhalili, fama lahu min mukrim, hakuna mwenye kumfanyia ikramu isipokuwa ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo anapohisi, anapofikiria hivyo, inakuwa ni rahisi kwake kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba amrejeshe katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalla kalla bal la tukrimuna al-yatim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana kashifu hali Ya watu hao, kuziweka wazi zaidi hali zao ni hali gani. Kalla, yani laysa al-amru kama tadhunnun, au laysa al-amru kadhalik, mambo si hivyo. Si vipi? Yani si hivyo mnavyodhania kwamba kila niliyemneemesha basi nimemchagua, nimempenda. Kuna watu Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaneemesha na hawapendi, ni watu waovu. Ni wangapi katika makafiri Allah amewakunjulia dunia, amewapa katika dunia, lakini la yuhibbuhumullah, wala yarda liibadihi alkufr. Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhiki kwa waja wake ukafiri, lakini pamoja na hivyo baadhi ya waja wake ambao ni makafiri Allah Subhanahu wa Ta'ala ameneemesha. Ndio akasema kalla, mambo si hivyo mnavyofikiria kwamba kila niliyemneemesha basi nimemkirimu, lakini uhakika wa mambo ni kuwa walakin ibtila'un min Allah, yule ambaye nimemneemesha ni majaribio kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal la tukrimuna al-yatim. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakashifu na kuweka wazi ule udhaifu wa watu wenye fikra, waliobeba fikra kama hizi kwamba wakipewa wanaona wanastahiki kupewa na wakinyimwa wanaona kama wamedhalilishwa, wameonewa. Udhaifu wao ni kuwa Allah aliposema bal la tukrimuna al-yatim, udhaifu wao ni kuwa aidan fa inna wuqufa himmat al-abdi inda muradi nafsihi faqat min dha'fi al-himma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anaonyesha udhaifu wa watu hawa ya kuwa pale wanapojikusuru kwa zile neema walizopewa, wanapojikusuru kwamba wataka kuzitumia wao peke yao bila ya kujali wengine, hii ni dalili kubwa ya kuonyesha kwamba hii wao ni madhaifu. Ni dalili kubwa ya udhaifu wa mtu. Mtu kujiona baada ya kupewa neema akawa neema ile ataka kuitumia peke yake, basi hiyo ni dalili kubwa ya kuonyesha nini? Udhaifu. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema bal la tukrimuna al-yatim, hamumkirimu yatima. Ungelikuwa kweli ile neema mliopewa basi Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa, amewaneemesha kwa sababu mwastahiki kuneemeshwa, basi mngelimkirimu yatima, mngelimhurumia naye yatima, mngelimpa naye yatima katika hizi mlivyopewa. Lakini antum balla tukrimuna alyatim, lakini nyinyi hamukirimu yatima, bali munaitumia neema hizi, munazitumia neema hizi kwa maslahi ya nafsi zenu peke yake. Au maana nyingine, ile kauli mnayoisema kwamba Rabbi akraman wakati mumepewa na Rabbi ahanan wakati mumenyimwa, hiyo kauli mnasema ni kauli mbovu, kaulun qabih, ni kauli mbovu. Lakini mbovu zaidi, yani kauli mbovu, yani uovu wenu si kusema hivyo peke yake, bali uovu zaidi ni pale mnapokataa kumkirimu nani? Kumkirimu yatima. Kalla bal la tukrimuna alyatim. Na uovu mwingine, wala tahaduna ala ta'ami almiskin, wala hamuhimizani katika kumlisha maskini. Licha nyinyi kumlisha maskini nyinyi wenyewe, mtu akajitolea yeye mwenyewe kumlisha maskini, licha ya kufanya hivyo, hata kuhimiza wengine, nyinyi msitoe chenu, lakini mkamuhimiza wengine pia, mkawa jambo hili hamkulifanya. Kwa hivyo, na aya hii pia ni dalili ya kutuonyesha kwamba ikiwa mtu jambo hawezi kulifanya yeye mwenyewe, lakini kuna mwenzake ajua aweza kulifanya, basi asiwache kwenda kufikisha ujumbe kwake, amwambie bwana, kuna dharura jambo fulani, basi mi naona wewe walillahi alhamd uko na uwezo, au amwambie kama uko na uwezo basi usiache kwenda kulifanya jambo hili, kwenda kumsaidia mtu fulani ambaye amekumbwa na shida. Kwa hivyo ujitolee.
Tahadhuna ala tuami almiskin. Na uovu mwingine, wataakuluna turatha akla lamma. Turath, unakula turath. Turath ni almal almawruth, ni yale mali yaliyorithiwa. Munakula yale mali mliorithi. Akla lamma, munakula kiholela, hamwangalii yenu ni yapi na yasiyokuwa yenu ni yapi, bali nyinyi munapiga yote, munakula yote, munakula haki yenu na munakula haki za watu wengine. Pengine kuna mayatima ambao wazazi wao waliwaachia mali, walikufa wakawaachia mali, nyinyi mkawa ndio mnawaangalia mayatima wale na munayatunza mali yao, pia mali yao mkawa nyinyi munayapiga bila ya kujali. Vile vile mali ya watoto wadogo pia vile vile mnafanya nini? Mnakula mali yale bila kujali. Watakuluna turatha akla lamma watuhibbuna almala, na vile vile nyinyi uhakika wenu ni kuwa antum tuhibbuna almala hubban jamma, nyinyi mwapenda mali tena hubban shadida, munapenda mali mno. Na kupenda mali mno ni dalili wazi ya mtu kupenda nini? Kupenda dunia. Ukiona mtu apenda mali sana, maana yake mtu huyo apenda sana, apenda sana nini? Aipenda sana dunia, kama vile alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, bali munaathirika, munaipenda zaidi, munayapenda zaidi maisha ya duniani bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Au aya nyingine ambayo inafanana na hii, ina maana sawa na hii, pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema kalla bal tuhibbuna al-ajila, kalla laysa al-amru kadhalik, mambo si hivyo mnavyodhania au mnavyoamini nyinyi, bali ukweli wa mambo ni huu, tuhibbuna al-ajila, bali nyinyi munapenda maisha ya dunia. Kwa hivyo yote haya wanayafanya kwa sababu ya kupenda mali, na kupenda mali ni dalili kubwa ya mtu kuipenda nini? Kuipenda dunia. Kalla idha dukkatil ardu dakkan dakka, kalla kalla, yani ma hakadha yanbaghi, laysa al-amru kadhalik, yani haikufaa, haikuwa inafaa kwenu nyinyi mukawa hivi. Mukawa vipi? Mukawa nyinyi munakula mali akla lamma, mukawa nyinyi taakuluna turatha akla lamma wa tuhibbuna almala hubban jama, mkawa munaipenda dunia kinamna hii. Hamukufaa kuwa nyinyi kuwa namna hii kwa sababu fa inna man faala dhalik, yule ambaye atafanya hivi atakuwa anakula mali kiholela, anapenda mali zaidi kuliko kupenda bila kujali, kuliko kupenda kitu kingine chochote. Basi atakayekuwa hivi sayandamu yauma alqiyama, atakuja kujuta kesho yauma alqiyama. Siku gani? Yauma tudakku fihi al-ard, siku ambayo idha dukkatil ardu dakkan dakka, siku ambayo ardhi itagonganishwa, itatetemeshwa, tetemeshwa pakubwa pakubwa, itatetemeshwa mtetemesho mkubwa, mtetemesho ambao utasababisha milima yote kusagika, ardhi ibakie qa'an safsafa, ibaki iwe ni ardhi tambarare, ardhi ambayo haina la tara fiha iwajan wala amta, ardhi ambayo haikuinama wala haikuinuka, iko sawa sawa. Na ardhi itawekwa katika hali hii kwa sababu ya lengo.
Lake ni nini? Lengo lake ni kuwa wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Ardhi imefanya hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atakuja pamoja na malaika, watakuja na malaika, malaika watateremka wapige safu, kisha ndio Allah subhanahu wa ta'ala naye aje. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa. Allah subhanahu wa ta'ala atakuja lifasli alqada'i baina khalqi, kuja kufanya hukumu baina ya viumbe vyake. Atakuja Allah subhanahu wa ta'ala kufanya hukumu baina ya viumbe vyake baada ya kuwa watu wamesimama kwa muda mrefu, watu wamechoka, mpaka waende kwa wale ulil azmi minar rusul, waende kwa wale mitume bora, wale mitume watano, wawaombe, wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala aje afanye hukumu, mambo yaishe, maanake wamechoka kusimama. Wataenda kwa mtume wa kwanza Nuh alayhi salam, atatoa udhuru. Wataenda kwa Ibrahim alayhi salam, atatoa udhuru. Wataenda kwa Musa alayhi salam, atatoa udhuru, mimi siwezi. Wataenda kwa Isa alayhi salam, atatoa udhuru, aseme mimi siwezi. Mwisho ataenda kwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alayhi salatu wassalam atasema ana laha, ana laha, mimi ndio mwenye hiyo shafaa, shafaatul udhma. Mtume alayhi salatu wassalam aenda mwangukie Mola wake subhanahu wa ta'ala, asujudu mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala ili awahukumie waja wake. Mwenye kwenda peponi apelekwe peponi, mwenye kwenda kupelekwa motoni apelekwe motoni. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala fayafsilu baina nas, ahukumu baina ya watu, wahukumiwe, wa kwenda huko aende huko, na wa kwenda motoni aende motoni, na wa kwenda peponi aende peponi. Wajia yaumaidhin bijahannam, wajia yaumaidhin bijahannam, na italetwa siku hiyo, utaletwa moto wa Jahannam. Moto wa Jahannam utaletwa, watu washuhudie kwamba moto unafanya nini, unaletwa. Utaletwa vipi? Mtume alayhi salatu wassalam ametufafanulia pia moto huu utaletwa kinamna gani. Anasema Ibn Mas'ud katika hadithi aliyopokea Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema yu'ta bijahannama yawmaidhin laha 70,000 zimami, utaletwa moto wa Jahannam siku hiyo, siku ya Kiyama, walaha sab'una, laha 70,000 zimami, moto una pembe 70,000, yani pembe za watu, pembe za kushikwa wale watakaouleta, malaika ambao watakaouleta ule moto. Kuna pembe ngapi? 70,000 zimami, pembe 70,000. Kisha wa fi kulli ma'a kulli zimami, kila pembe moja, pembe ni 70,000, kila pembe moja ma'a kulli zimami 70,000 malakin yajurunaha, kuna malaika wangapi? 70,000. Kila pembe moja atafanya hesabu 70,000 mara 70,000. Ni malaika wangapi? Sijui kama kuna kalkuleta inaweza fanya hiyo hesabu. 70,000 mara 70,000 ndio upate idadi ya malaika watakaoleta ule moto wa Jahannam. Na usije ukaweka tasawur kwamba malaika pengine ukamfikiria malaika mmoja ni kama ule mtu mwenye nguvu unayemjua, mtu mmoja mwenye nguvu unayemjua ambaye umewahi kumuona katika Maisha yako, ima kumuona kwa macho yako au kumuona kupitia kwa TV. Pengine ukaona jitu lina nguvu ukafikiria pengine malaika anaweza kuwa kama yule. Mtume alayhi salatu wassalam alipokuwa anamsifu Jibril, alipomuona Jibril, alipokuwa anasifu vile alivyomuona Jibril alayhi salam, anasema ana mbawa ngapi? 600. Mbawa moja peke yake, mbawa moja ni baina al-mashriq wal maghrib. Je, kichwa chako kitaweza kufikiria malaika yuko kiasi gani? Huwezi kufikiria. Kwa hivyo moto huu ni moto mkubwa na utabebwa na malaika wote hawa, watauleta mbele ili wauone wale ambao wataingizwa ndani ya moto huu. 70,000 malakin yajuruna wajia yaumaidhin bijahannam. Hivyo ndivyo itakavyoletwa hii jahannam. Yaumaidhin yatadhakkaru al-insan wa anna lahu dhikra. Siku hiyo yatadhakkaru al-insan, mwanadamu atakumbuka. Atakumbuka nini? Atakumbuka amalu, atakumbuka ile amali yake aliyoifanya hapa duniani. Yatadhakkaru amaluhu wama kana aslafahu fi qadimi dahrihi wa hadithihi, atakumbuka yale aliyoyafanya wakati wake wa nyuma akiwa barobaro, kijana mwanzo kupindukia, vile vituko vyake vyote alivyokuwa akivifanya, na pia mwisho wa uhai wake atakumbuka. Yani kwa ufupi atayakumbuka ule umri wake wote baada ya kuingia, atakumbuka yale aliyoyafanya ambayo yalikuwa hayamridhishi Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hakutubia. Lakini ikiwa alitubia, basi angalau ana salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna lahu dhikra, ikiwa aliyafanya maovu na hakuregea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna lahu dhikra, kukumbuka kwake huku kutamsaidia na jambo gani? Hakutamsaidia na lolote, itakuwa ni kazi bure. Yaqulu, atasema kwa majuto, atasema kwa majuto, ya laitani qaddamtu lihayati, ya laitani qaddamtu lihayati. Atasema kwa majuto, laitani qaddamtu a'malan saliha, la laita nilifanya matendo mema kwa ajili ya maisha yangu ya akhira. Anajuta lau angefanya mema katika maisha ya duniani kwa ajili ya maisha yake ya akhira. Qaddamtu lihayati, hii lihayati ya pili inakusudiwa hayata al-akhira, si hayata dunia. Yani anakusudia maisha yake ya duniani yote angefanya amal kwa ajili, angelifanyia kazi akhira yake. Yaqulu ya laitani qaddamtu lihayati. Anasema Ibn Kathir rahimahullah, anasema mwanadamu atakumbuka, atakuwa na majuto haya. Anasema yandamu ala almaasi in kana asiya, atajuta kwa yale maasi yake aliyoyafanya ikiwa alikuwa ni mtu mwenye kuasi. Wayawaddu, na vile vile atatamani, yawaddu lau izdada min at-ta'ati, lau ingezidisha katika nini? Katika taat. Kwa hivyo atajuta kwa yale maasi aliyoyafanya, na vile vile atajuta kwa zile taa pia alizozifanya, mbona hakuzifanya kwa njia ya kikamilifu, au mbona hakuongeza katika ile taa yake, ila hali ya kuwa alikuwa na uwezo. Mtu ambaye pengine alikuwa akihitimisha Qur'ani kila baada ya mwezi anahitimisha Qur'ani, lakini akiangalia muda mwingi akiupoteza katika mambo ya kidunia ambayo hayana faida kwake, atakumbuka, atafikiria lau ingekuwa akihitimisha Qur'ani pengine kwa wiki mara moja. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufunga saumu nyingi za sunna, lakini akawa yeye hafungi mpaka pengine yaumu Ashura Yaumu Arafa, zile pengine ayyamul bidh, mara nyingine atakumbuka alikuwa na uwezo aweza kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi na kufunga ayyamul bidh, basi atakuwa na majuto kwa ile kasoro yake. Vile vile katika kutoa, alikuwa na uwezo wa kutoa zaidi na kile ambacho aliweza kukitoa. Alitoa ndio, lakini alikuwa na uwezo wa kutoa zaidi. Atakuwa pia vile vile na majuto ya aina hiyo. Yakulu ya laitani qaddamtu lihayati. Fa yawmaidhin, siku hiyo, fa yawmaidhin la yu'adhibu adhabahu ahad, la yu'adhibu adhabahu ahad, yani hakuna siku hiyo hakuna atakayekuwa na adhabu kali, hakuna atakayekuwa na adhabu kali kuliko adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi adhabu ambazo tunazipata hapa duniani au tunashuhudia wenzetu wanavyozipata hapa duniani, basi yauma alqiyama, yaumaidhin, adhabu ambayo mtu ataadhibiwa siku hiyo haifanani na adhabu hii ambayo watu wanaadhibiwa katika dunia hii. La yu'adhibu adhabahu ahad wala yuthiqu wathaqahu ahad, walaysa ahadun ashaddu qabdan, siku hiyo hakuna ambaye ana mashiko ya nguvu, hakuna atakuwa na mashiko ya nguvu na kufunga kwa nguvu kama vile atakavyoshikwa na kufungwa mtu katika siku hiyo. Askari hapa, askari akikupata na makosa, kitu cha kwanza anafanya nini? Si kwanza anamshika yule mhalifu, anamshika kwa nguvu, na kuna askari wengine wana nguvu, pengine akijaribu kujinasua nasua aweza kumtikisa kidogo kidogo, lakini aweza kumshika sawasawa, kisha ndio afanye nini? Amtie pingu. Kwa hivyo kesho yaumul qiyama, yule ambaye atashikwa kwa sababu ana makosa na makosa aliyoyafanya hapa duniani, kisha akafungwa, basi mashiko yale yatakuwa ni mashiko madhubuti, hawezi hata kujaribu kujinasua penyewe hawezi, na kile kifungo atakachofungwa, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, atashikwa afungwe, thumma aljahima salluhu, kisha katika moto wa jahannam aweze aingizwe katika moto wa jahannam. Wayushabuna fi nnari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, wataingizwa katika moto wa jahannam waonjeshwe adhabu kali ambayo hakuna adhabu zaidi ya hiyo. Ya ayyatuha nafsu almutmainna, hao ambao wamezungumziwa hapa nyuma ni wale watu waovu. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anazungumzia watu wema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie sote tuwe ni miongoni mwao. Anasema ya ayyatuha nafsu almutmainna, lakini ile nafsi ambayo ni inafanya wema, inamtendea wema Allah subhanahu wa ta'ala, itaambiwa ya ayyatuha nafsu almutmainna, ewe nafsi almutmainna, yani alamina min alkhawfi walhuzn, ambayo imepata amani, imeaminika na hofu, haina hofu siku hiyo wala haina huzni, nayo ni siku ya Kiyama. Bisababi, na itakuwa haina hofu na haina huzni kwa sababu gani? Bisababi imaniha sadiq wa amaliha salih fi dunya, kwa sababu ya ile imani yake ya kikweli kweli na zile amali njema ambazo nafsi hii ilikuwa ikitekeleza na ikifanya katika maisha haya ya dunia. Ndio itaambiwa ya ayyatuha nafsu almutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya. Irji'i ila rabbiki, rejea kwa Mola wako, alladhi khalaqak, Mola wako ambaye ndiye aliyekuumba, radiyatan, hali ya kuwa wewe umeridhia Kwa kile ulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kile utakachopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kile mtu atapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa atafanya wema hapa duniani, bila shaka ataridhika, kwa sababu ni zaidi na zaidi sana, huwezi hata kulinganisha na ile amali ambayo mtu ataifanya hapa duniani. Mtu atafanya amali kidogo tu, lakini yale malipo atakwenda kulipwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni malipo makubwa sana, ataan ghaira majdud, malipo ambayo hayakatiki. Yeye amali aliyoifanya ni amali ambayo aliifanya kwa muda ikakatika, sio mtu baada ya kufa inqata amaluhu, amali yake ilikatika, lakini malipo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayokwenda kulipwa ni ataan ghaira majdud, malipo ambayo hayatokatika, yataendelea milele na milele. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya, yeye mwenyewe ataridhika na Allah Subhanahu wa Ta'ala amemridhia kwa ile amali aliyoifanya hapa duniani. Aambiwe fadkhuli fi ibadi, yani udkhul fi zumrati ibadi as-salihin, ingia katika kundi la wale waja wangu waliokuwa wema, yani achanganyikane na wema, awe pamoja na wema. Fadkhuli fi ibadi, kisha ambiwe vile vile wadkhuli jannati, na uingie vile vile katika pepo yangu, aingie katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Ibn Kathir rahimahullah, anasema wa hadha yuqalu inda al-ihtidar, maneno haya ile nafs almutmainna, nafsi ya mtu mwema itaambiwa maneno haya kuanzia wakati al-ihtidar, wakati ambapo roho yake inatolewa. Nafsi ya mtu mwema roho yake inapokuwa inatolewa, anapewa bishara hizi, anaambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Anaambiwa inda al-ihtidar wa inda qiyamihi min qabri, vile vile wakati anapokuwa amesimama baada ya kufufuliwa, kutolewa kwenye lile kaburi lake kesho ya Yaumul Qiyama, wakati wa kufufuliwa akitolewa, pia ataambiwa maneno haya. Ataambiwa nini? Ya ayatuha nafsul mutmainna, ili kumtuliza asiwe ni mwenye kubabaika kama atakavyobabaika wengine, waliyadhu billah. Aambiwe ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe na sisi ni miongoni mwa watu watakaoambiwa maneno haya inda al-ihtidar wa inda qiyamina min quburina. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi